Mvutano umezuka katika shule ya Ng'arachi Comprehensive, kaunti ndogo ya Laikipia Magharibi, baada ya wazazi wenye hasira kuingia shuleni humo wakitaka kuwaondoa wanao. Wazazi hao wanasema kukosekana kwa daraja la kuvukia kumehatarisha maisha ya wanao. Wanaishtumu serikali ya kaunti hiyo kwa kushindwa kujenga upya daraja la Ng'arachi lililosombwa na mafuriko.
Katika shule ya Ng'arachi Comprehensive katika kaunti ndogo ya Laikipia Magharibi, wazazi wenye ghadhabu waliingia shuleni humo wakidai kuwaondoa wanao, wakisema daraja la Ng'arachi linalounganisha shule hiyo halijakarabatiwa na limekuwa likihatarisha maisha ya wanafunzi kwa miezi kadhaa sasa.
Na hapa kila siku tunabeba watoto. Inashangaza ya kwamba hata tukijaribu kulia hatusikiki. Okay, tunashukuru sana government kwa sababu walitutengenezea shule na hata president akakuja akafungua shule. Lakini hiyo shule yenyewe watoto wafiki. Tunashindwa ama tuhamishie watoto huko Tandale ama tufanye nini? Kwa sababu mto imetubebea watoto.
Wazazi hao wenye ghadhabu baadaye walitatiza usafiri katika barabara ya Nyahururu kuelekea Kinamba, wakilaumu serikali ya kaunti kwa kupuuza ujenzi wa daraja hilo baada ya kusombwa na mafuriko miezi 7 iliyopita.
Mpaka lini na serikali yetu iko ya government na ya county council? Tulilie nani?
Wamesema kuwa kufuatia kuharibika kwa daraja hilo, mwanafunzi mmoja alipoteza maisha na hakuna hatua iliyochukuliwa kufuatia tukio hilo.
Huyo mtoto mwenye alikufa hakuna any step serikali ilichukua. Tukajaribu kulilia hawa viongozi, wanatuambia sijui barabara ni MP, sijui barabara ni ya governor. Sisi tunasema hatutaki kujua barabara ni ya nani.
Wamesisitiza kuwa hawatarejesha watoto wao shuleni humo hadi pale daraja hilo litajengwa upya kikamilifu.
Tumebeba watoto na tumewapeleka nyumbani hadi wakati tutatengenezewa hiyo daraja. Na wazazi wote tumeshikana pamoja hadi tutengenezewe hiyo daraja ndio watoto watarudi shule.
Kwa sababu mara mikieko itabebwa kila siku, mara mineko inabebwa. Unde daraja kubwa, daraja ambao ni muundo wa kisasa, kwa sababu pia kuna wanafunzi wachanga sana wanapita hii barabara.
Shule ya Ng'arachi Comprehensive ni miongoni mwa shule kadhaa zilizojengwa na Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF baada ya kuharibiwa na majangili.